Mara ya mwisho kwa timu ya wanaume ya polisi wa GSU kushinda taji la ligi kuu ya mchezo wa voliboli nchini ilikuwa mwaka wa 2008. Timu ya magereza ilishinda mwaka wa 2009 na mwaka jana. Na kwa wiki tatu mfululizo timu ya GSU imekuwa ikinoa makali yake katika uwanja wa Nyayo ikiwa inashikilia matumaini ya kushinda taji la mwaka huu. Kocha mshikilizi Gideon Tarus alikiri leo kuwa timu zote nne zinazowania taji la mwaka huu ni za tajriba kuu, lakini anaamini ametayarisha timu yake vilivyo.
Kwa hiyo miaka 2 imepita, imekuwa kitambo kidogo tukirecruit. Sasa this year tumerecruit 7 players na wako wanatusaidia kabisa.
Timu za magereza, Rangers, Ulinzi na GSU ndizo zinazong'ang'ania kombe la mwaka huu kwa upande wa wanaume, ilhali Ulinzi, Magereza, Pipeline na KCB zitakuwa ziking'ang'ania taji la ligi ya wanawake.
Kwa hiyo timu zingine zote yenye ziko playoffs wote wako wazuri na hakuna timu ambayo inasema wako chini. So I'm prepared for all of them. Hata Prisoners nao najua hao wengine mpaka angalie hiyo timu zote, si ati wananiangalia peke yangu.
Shilingi 50,000 zitawazawadiwa washindi wa ligi kwa upande wa wanaume na wanawake. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.